Oh, mambo.
Poa.
Kuna befu. Ya ndo hivyo.
Ya, unaweza kupisha kidogo tafadhali?
Ah, tupe kwanza muda kidogo niongee naye. Si unajua wanawake hao. Pamoja. Ah, utakula chemba hapo?
Ah, tutakutana baadaye.
Amna, kula chemba tu tunakuja.
Hapo.
Hivi Anzu.
Aha.
Yaani hivi unanipenda kweli?
Na ndio maana nimechukua muda wangu na kuja hapa.
Hujanijibu. Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana tu.
Ah ah. Sidhani. Yaani sidhani kabisa, sidhani kama unanipenda.
Kwa nini sasa?
Yaani kiufupi, yaani vitu ulivyovitumika, yaani havijanifurahisha hata kidogo. Yaani sasa kuanzia leo kila mtu
Subiri kwanza. Unajua usitaki kubadili mapenzi kwa ajili ya maneno ya watu. Nakumbuka wewe ni mwanamke pekee ambaye mimi nampenda, sawa? Ndio maana nasema eti kwamba ukibadili mapenzi na maneno utakuwa unakosea sana. Kwa hiyo nisikilize mimi kile ambacho nakuongoza, sawa?
Umemaliza?
Ya, namaliza.
Okay.
Angel, unajua kwamba mapenzi ni hisia tamu sana. Kila mmoja wapo akiingia anashindwa jinsi gani atatoka, lakini kuna kitu ambacho mimi naona kama vile hakiendi sawa kihivyo kwa upande wangu mimi kama mwanaume. Naona kama vile nazidi kuumia tu, kuongea na wewe inakuwa ni kazi, unakuwa busy sana. Sasa sijui ni kipi ambacho kinakusumbua lakini.
Like, kitu gani sasa? Mbona mimi sijakuelewa?
Yaani umebadilika tu.
Kubadilika?
Yeah, kwa sababu hata nikikucall, yani labda call tano umesha miss ya sita unanipigia. Inaniuma sana hiyo. Unajua kwenye mapenzi lazima uwe mkweli. Kama kumeshakuwa sehemu ambapo umeshafika umeona ndo unarizia, ni bora uniweke wazi tu.
Hakuna.
Acha basi nikuimbie.
Vipi shosti?
Poa, mzima?
Eh, mzima. Yani unajipoteza jamani, wifi, jamani, rafiki, shosti, yani kila jina.
Kujipoteza huko.
Au ndio shemeji jamani.
Shemeji kwa staili hiyo.
Maana unajipoteza, simu upokei nini?
Simu yangu imeharibika, sina simu kwa sasa.
Mwambie shemeji akununulie na wewe
Shemeji wa wapi? Mbona sina shemu, wewe vipi?
Naona hivi.
Oh.
Yaani nina habari shosti yangu. Yaani napenda unisaidie.
Niambie.
Yaani kuna mkaka nampenda, yaani niseme tu ni mpenzi wangu, yaani lakini sijui nimuite ex, yaani sielewelewi yani. Kwa sababu yani tulikuwa tunapendana afu tukaachana kama ilikuwa juzi ile. Yeah.
Huyo kaka jina yake ndo nani?
Anaitwa Anzu.
Kwa staili hiyo Anzu. Acha nikwambie, achana na Anzu. Anzu wa kila mtu, wa kila mwanamke kwa staili hiyo.
Jamani, lakini napenda.
Habari
Ndio nishapenda hivi.
Ushapenda. Okay, kazana. Mimi sina kitu cha kuongeza.
Ndio nipe ushauri kwa sababu wewe ndio rafiki yangu.
Nishakupa ushauri wa kupenda kusikia. Unasikia eh? Mimi sina ushauri wowote ule. Unasikia? Ushauri wangu ni hivi, achana na huyo Anzu wako huyo. Kwanza mimi sikuwa natamani kusikia hata jina Anzu kama ndo Anzu wewe. Unasikia?
Kama upendi mie naondoka zangu, naenda kwetu.
Jamani shosti, yani nishakwambia wewe ni huyu Anzu mimi nampenda. Yaani nakuomba ushauri tu.
Okay, mimi nishakwambia sina ushauri wowote ule. Mimi nasema. Bye.
Ya labda nakutoa kwenye modi, lakini ukweli ni kwamba kwanza kwa jina langu mimi naitwa Anzu. Na pia na ukweli wangu ambao nataka nikwambie kwamba nakupenda sana dadangu, kwa sababu tu kwa muonekano wako jinsi nilivyokuona nikaona da, siwezi nikailalisha hii siku. Nikilalisha naweza nikaonekana labda boya fulani, lakini ukweli wangu ndio huo.
Unasemaje? Unanipenda?
Ndio, nakupenda sana.
Oh, unanipenda. Subiri kwanza nifikirie kwa jibu lako hivyo.
Ndio, na unajua unaweza ukalifikiria, lakini kumbuka nimetokea kule na sijafikiria kuhusu kupenda kwangu. Na nilivyofanya tu kuona kwanza ulinivutia hata kwa vazi pia, yaani unavyong'aa mtoto, nikasema da, siwezi nikapita kweli huko ndani.
Kwani nyie, yaani mnafanyaga tu mtu akipita tu mnavutiwa naye huko?
Ndio, lakini nishakupenda tangu, nakupenda sana, tafadhali sana nipe nafasi sana, nakuhitaji sana.
Oh, unanipenda.
Yeah.
Okay, hakuna shida, nakupenda pia. Lakini tutaonana siku nyingine. Unanipenda.
Kwa uko serious unanipenda sio?
Okay, yeah, niko serious.
Da. Kweli mimi nina bahati kwako.
Yeah, uko na bahati sana.
Nashukuru sana kwa hilo jibu.
Okay.
Ningetaka nikusindikize kidogo vipi, unajua tena?
Hakuna shida.
Vipi dada?
Poa mzima.
Mzima, sehemu nzuri ya kuenjoy kabisa.
Ya naona hivyo yani kuko mzuri.
Sasa nilikuwa na maswali kidogo nataka nikuulize.
Eh, niulize niko kusikiliza.
Sababu namuona Anzu na Angel. Sasa sijui kama mahusiano yenu wewe naye yanaendelea vipi yani. Maana nashindwa kuelewa peke yangu, naona kabisa Anzu mara anatembea na Angel, mara yuko na wewe, nashindwa kuelewa kabisa.
Ulisemaje? Yani sikuelewa. Ulisemaje?
Dada, mimi nimesema kwamba Anzu namuona na Angel. Sasa mimi sielewi kabisa.
Angel huyu.
Sielewi kabisa.
Angel huyu rafiki yangu mimi.
Mimi
Huyu Angel rafiki yangu mimi.
Angel huyo huyo.
Anifanyie hivi kweli?
Na ndio maana nimeona kwamba sio kitu kizuri, na ndio maana nikuja nikwambie.
Ama kweli. Yaani sijaamini bado. Huyu Angel huyu.
Unajua dada, katika dunia kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya.
Da.
Na sio kila rafiki unatakiwa muaminie. Na Angel kweli nimemwona mimi na Anzu. Na ndio maana nikiona bora nije nikwambie yaliyotokea, ili usije kufanya maamuzi mabaya huko mbeleni.
Ya, kaka nakushukuru kwa kuja kuniambia ya. Mimi naomba niende. Nitajua cha kufanya. Maana da, huyu Angel huyu. Anijua. Vipi?
Ya, safi kabisa. Naona leo uko tofauti kabisa. Sasa unatokelea da.
Asante. Kawaida lakini. Ah, nilikuwa nataka nikwambie kimoja kidogo.
Aha.
Ya, niko sema ni unisamehe kwa jinsi nilikwambia ile siku. Na niko naomba turudiane kwa sababu ninaiki nakupenda.
Wow. Unajua kwa upande wangu mimi bado hujanikosea. Na hata mimi pia nakupenda. Kwa ukisema tu kwamba nisamehe hapo utakuwa nakosea, kwa sababu nikitegemea labda wewe ndio mpenzi wangu kabisa ambaye mimi ninaye, sina mwingine tofauti yako, lakini pale uliposhika maneno ya watu ndio maana ulinichukia, lakini bado nakupenda kabisa. Sawa?
Asante kwa kunisikiliza na kunielewa pia.
Wewe ndio malkia wangu, unasikia? Na kama ni malkia, nikiza niwe ndio mabao unaenda na rusha kila siku. Au sio?
Ndio.
Tabasamu basi. Toto kweli. Ya ndio hivyo. Kwa do. Toto kweli. Jamani sogelee basi. Ndio basi.
Angel, hebu toa kwanza mkono wako. Kuna kitu nimesikia ambacho upande wangu nachukulia nina uhakika nacho. Kuna kijana ambaye anaitwa Anzu. Angel, niangalie. Anzu ni nani yako? Nakuulizia, lakini Anzu ni nani yako?
Anzu, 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 Anzu. Anzu ni boyfriend wangu. Upo?
Kwa hiyo Angel, ulikaa tu unanirubuni, unakuja sijui nakupenda, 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 lakini unipendi Angel. Kwa ukijua kwamba hakuna marefu ambayo yanakosa ncha, nikimaanisha kwamba nashukuru kwa yote ulionitendea, na maamuzi ya kiume hapa, na mimi nakubali kuachana na wewe.
Okay, poa. Na mimi pia, yani tangia leo, sijui kama nisemeje. Nishakuwa na wangu mwenye, yani tunaridhishana kila kitu.
Usiongee sana Angel, nakutakia tu mapenzi njema.
Okay, mimi naenda. Okay, nawe pia. Bye.
Haya, mapenzi mema.
Okay.
Mtoto una mambo wewe. Ah, hapana kweli. Ah, ndio maana nasemaga kwamba kukutana na wapenzi kama nyie waga ni kitu ambacho kweli kinampa mtu shauku kusema tu kwamba huyu hapa kweli ndo ninaye kwenye mapenzi. So, unajua sina waga sijuti na wewe. Mtoto kweli Mungu kanipa. Sijakosea wala sija nani. Kuna kitu ambacho nilisahau kuletea lakini kilikuwa ni kitu muhimu sana kwako. Sawa. Sasa nakuuliza jamani, eh? Unasikia?
Unajua Anzu, yani nakupenda kweli ila
Ila nini tena? Sio waga unanitoa kwenye moja, yani sipendagi mambo yako unajua.
yani
Tunakuja kila mtu ana furaha. Sasa unaanza ni nini?
Kuna mdada jamani, nilisikia yani
Ulisikia. Nishakwambia kuhusu maneno ya kusikia. Ulisikia ni nini?
hata kama kwa sababu ni ukweli ndio maana unaanza pani.
Kwa hiyo una uhakika?
Eh.
Una mdada kafanyaje sasa? Nimebaka?
Hapana, unatoka naye.
Natoka naye nje.
Unajua ushaelewa.
Maneno ni ya moto kweli. Kwa furaha yako kila saa waga ni ya kunidanganya tu siete. Unakuwa unaniongopea sijui. Sipendi unitoe kwenye moja wewe. Sawa baby.
Acha kuniteita baby kwa sababu mimi sio bibi yako.
Acha kuniita bibi kwa sababu mimi sio bibi wako. Sasa hapa tunafanya nini? Ah.
Yaani hivi mimi nishachoka kila siku.
Hata nimekubebesha mizigo kweli.
Ndio hivyo yani.
Sasa nao watu wanaongea. Na kama mnakuja mbele, kuwekea watu kinyaa tu.
Unajua kinyasa.
Ulisemaje? Sikusikia sawa. Kinya. Na hata nasikia ndo sijui niseme bi mdogo, sijui niseme mke mtarajiwa.
Bi mdogo yuko wapi?
Huyu kwanza wewe Angel, yaani afadhali nimekuona kweli. Wewe Angel, yaani wewe ndio kunifanyia hivi kweli mimi. Rafiki yangu kweli mimi. Wapete na kidole hivi. Ukanishauri ati achana na Anzu. Alafu sasa hivi tu anyway, Angel.
Kwani Anzu kwa na nini? Anzu kwa na nini? Huyo sura mbaya kupa utaki. Eh?
Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa kweli. Wewe ah, na mbona ongea na wewe naye?
Nafuata huyo hapo.
Ananifuata mimi.
Kikaragosi.
Kinini?
Kikaragosi.
Kigaragosi kigaragosi kweli.
Unanifuata niambie?
Nina ujauzito wako. Upo?
Nini? Mimba. Hey. Ni kama sijasikia sawa.
Wala sasa unajua vipi?
Ah ah, baba, sitaki kusikia chochote kile.
Subiri kwanza.
Wewe. Angel, kweli wewe unakunifanyia mimi hivi kweli? Kubeba mimba au Anzu?
Sasa hivi kwa nini upendi kunisikiliza lakini?
Anzu? Yaani sitaki kusema hata na wewe. Yaani utakaponiona mimi Zara. Utakaponiona mimi Zara, yani unione baba, sitaki kusikia chochote.
Subiri kwanza. Ona oh, Zara. Sasa mambo gani hapa tunafanya?
Mambo gani?
Lakini kweli una mimba kweli?
Nina mimba yako.
Sasa subiri nikwambie kitu. Sasa kama una mimba ni matangazo, mimba ni matangazo lakini. Ulijua ni nani hapo?
Eti mimba ni matangazo.
Ungeniita hata basi unaongelea niite. Mambo gani tunafanyana lakini?
Babwe, upo nina mimba.
Una mimba.
Eh.
Una mimba.
Eh.
Sasa ulitangaza nini hapa sasa?
Kwani nitangaza nini?
Hivi anasema kweli au vipi jamani? Da.